Naam, wakushukuriwa ni Mwenyezi Mungu pekee aliyetuweka hai na tuna uwezo wa kusikia, kuona na kupumua hadi hii leo, mimi na wewe, na tunapata wasaa mwingine wa kusikiliza simulizi nzuri iitwayo Macho Yangu, ukiwa na mimi msimuliaji wako Mr. Makopa Kopa, ukipenda unaweza ukaniita Mr. Malove Love. Karibu tuendelee katika mwendelezo mzuri wa simulizi yetu, tukiwa katika sehemu ya 5. Mrejeleo wa sehemu ya 4. Basi nilipowaza kwamba huyu mwanajeshi ambaye anasaidiana na Huseni kutaka kunisaidia katika kesi ya mama yangu ananihoji maswali kwamba namjua fulani. Baada ya kuniuliza natokea mtaa gani, nikamwambia natoka mtaa wa Vingunguti jijini Dar es Salaam. Huko ndiko ninakokaa. Siwezi kukudanganya kwamba natokea Masaki, naishi Vingunguti jijini Dar es Salaam. Akaniuliza tena akaniambia, wewe unamjua fulani? Mimi nikamwambia namjua. Alimtaja binti Monica, kisha akaanza kumsifia kwamba ni mwanamke mmoja mzuri. Yeye anasema alimuona alipoenda Vingunguti kumtembelea sijui ndugu yake gani, kwa sababu mimi nakaa Vingunguti, tena Vingunguti kidarajani. Nitakuwa namfahamu huyo binti kwa sababu binti huyu anakaa mtaa huo huo. Nilishtuka, nikawaza huyu jamaa ni mwanajeshi. Kwenye simu yake yule binti Monica, niliwahi kuona kuna picha ya mwanajeshi ambaye ni Mwarabu. Sikuwa nimejua kwamba labda ni wa Tanzania, nikahisi labda atakuwa ni mwanajeshi mwingine tu, mwanajeshi tu wa kawaida, iwe kaeka tu picha labda handsome boy fulani tu kalieka, kama ambavyo sisi wanaume tunawekaga wanawake warembo kwenye wallpaper. Jamaa lina muonekano, lina hela, limesimama mbele ya range. Yule jamaa mwanajeshi huyu ambaye ameongozana na Hussein, niliweza kushika simu yake katika kupiga piga story, na tuna kesi ya pamoja, na niliwaahidi kuwalipa vipesa vidogo vidogo. Niliwaahidi kwamba ninaweza nikauza shamba lolote katika hii kesi, mkinipambania nisifungwe na nirudishe haki ya mama yangu na mali za ndugu zangu, mimi nitawapa fedha fulani. Basi tukawa kama tuna urafiki, naweza nikashika simu ya yule jamaa. Niliposhika simu ya yule jamaa nilikuta picha ya aina nyingine ya yule mwanajeshi Mwarabu. Pale ndo niliposhtuka sana. Nilishtuka na kuhisi, je, hivi ndo kila kitu kimeharibika? Mbona jamaa ananiuliza maswali kama haya? Nikamtumia jumbe yule binti ndefu sana kumwambia kwamba Monica, mimi naogopa, wewe ni mwanamke mzuri sana, japo unafanya hiyo biashara yako ya kujiuza, yamkini pengine ukawa na wanaume ambao wanakupenda sana kuliko mimi na wamewekeza fedha zao kwako. Wewe una gari, alafu hujawahi kuniambia kama una gari. Najua ninapokuambia hii habari inakushtusha sana, lakini wewe hukuniambia kama una gari. Wewe hukuniambia kama unakaa mtaa wa Vingunguti ule ule ambao unakaa mimi. Hukunieleza kumbe wewe unakaa mtaa mmoja ule ule na mtaa anaokaa mimi. Ni hatufahamiani kwamba tunakaa mtaa mmoja. Unaniambia unatoka mbali, kumbe unatoka mtaa ule ule ambao unakaa mimi. Ila ni kwamba wewe unashinda ndani, ikifika jioni unaenda kwenye maeneo yako. Samahani usije kaona kama nakutusi, ila mimi nakwambia haya kwa sababu ninaogopa. Ninaogopa isije ikawa kuna mwamba mmoja ambaye anawekeza fedha zake kwako wewe na urembo wako huo, halafu mimi najifanya ninakupenda penda, nikazama penzini, halafu akaja akanifanya vibaya. Jumbe yangu iliishia hapo. Binti alinipigia simu moja kwa moja. Alinipigia simu akiwa analia tena, analia tena. Alipokuwa akilia tena, sauti yake ile nyororo, nikatamani kumbembeleza, nikasahau kila kitu.
Nikamwambia unalia nini sasa Monica? Monica, kipi kinakuliza mama? Kipi kinakuliza tena? Mbona kila siku ukiwa unanipigia wewe unakuwa ni mtu wa kulia? Kwa nini? Akaniambia mimi nalia kwa sababu jumbe ulionitumia imeniumiza. Mimi hapa wanaume ambao wananipa pesa ni wengi. Ni wengi sana, wanaojifanya wanataka kunioa, si kufanyaje, ni wengi. Wenye magari ni wengi. Wanaoniita mimi baby ni wengi. Wewe peke yako ndo mtu ambaye unaweza hata kusikia kilio changu nikalia ukanisikia. Unajua kwa sababu gani K? Kwa sababu wewe ulikaa na mimi usiku ule ukaniambia unanipenda mimi. Unanipenda hata kama mimi najiuza. Hakuna mwanaume ambaye aliwahi kunieleza maneno matamu kama hayo. Kelvin, uliniambia maneno mazuri sana K wangu. Ndio maana mimi unaona hata naweza nikalia na ukasikia kilio changu. Mimi huwa nakificha. Hii kazi siipendi. Basi kwa maneno yale mazuri yule binti alizidi kuniaminisha kwamba hata kama kuna ka connection fulani hapa, ngoja nikapuuze, nisikafuatilie. Jambo la kulishika kama kijana kwenye maisha. Unapoona kitu chochote kile kwenye maisha kinakuja, usikipuuze. Usikipuuze kitu chochote kinachokuja kwenye maisha yako katika njia yoyote ya tofauti, usikipuuze. Usikipuuze kitu chochote ulichokitilia shaka. Mimi nilipuuza. Nikamsikiliza yule binti anachoniambia, nikawa nimemwamini 100 ya 100. Wazungu husema don't ignore anything that you see, fix it. Usikipuuze kitu chochote unachokiona kama kina maujanja maujanja hivi, cha kutengenezwa tengenezwa hivi, usipuuze. Mimi nilipuuza kwa sababu ya urembo wa yule binti na nikaona mambo yasiwe mengi. Kwanza nipo kwenye majonzi, nimefiwa na mama yangu. Binti huyo mpaka muda huu nilikuwa sijamwambia kama mama yangu amefariki huku kijijini, kwa sababu sikuwa nimemuona kama ni mtu ambaye ana uzito wa kuambiwa mambo yote hayo kwa wakati. Ningekuwa kichaa, kwa sababu ni mwanamke tu ambaye mimi nimempenda. Nikijifikiria kipindi hiki mimi nazungumza na ndugu zangu wengine wazee, watu wazima, naongea nao mambo mengi sana kuhusu kifo cha marehemu mama yangu, amekufaje kufaje. Kwa huyo binti sikumwambia chochote kile kwamba mama yangu sio amefariki kijijini, hapana. Nikamwambia tu asante, mimi nimekuelewa na nisamehe kama kwa kutumia jumbe hiyo labda nimekukwaza, naomba unisamehe mimi. Yule binti ambaye tulisomaga wote alikuja kwenye ile nyumba ambayo mama yangu alifia mule. Maiti ikakutwa mule, mchakato ukafanyika, eti wakamzika. Yule binti akawa amekuja pale, ndugu walifukuzwa wote, yule mwanajeshi aliwatimua wote, akaambia nyinyi msilete mambo ya kihuni hapa, ondokeni. Akatumia nguvu ya jeshi tu kwamba wakafukuzwa. Ndugu akasema kijana siku hizi naye ameanza kuwa na urafiki na wanajeshi, kuna wanajeshi amewalipa. Walihisi hata yule Hussein ni mwanajeshi pia, yani ni mwanasheria halafu ni mwanajeshi. Inawezekana mtu akawa mwanasheria na vile vile ni mwanajeshi. Kwa hiyo akawa waoga sana ndugu. Yule binti akawa amekuja pale akijua kabisa mimi atanikuta pale kwa sababu nimefiwa na mama yangu, aje nipe pole vizuri. Alifika yule binti. Yule alikuwa ni mwanamke ambaye mimi ananizuzua sana wakati tuko shule ya advance, yani tuko kidato cha 5 na cha 6. Alinizuzua, ni mzuri, ni mrembo sana, lakini hajamfikia yule binti anayejiuza mjini. Binti alifika pale, alikuwa anaitwa Aisha. Aliniambia alipofika aligonga hodi vizuri, hodi karibu, nikafungulia mlango akaingia ndani. Akaniambia, Kelvin, pole sana kwa msiba rafiki yangu, lakini mimi sioni kama ni busara sana wewe hapo kutaka kushindana na ndugu zako ambao wao wanajua kitovu chako kimezikwa wapi kwenye hichi kipindi. Hiki kipindi ilibidi wewe ujigange. Jigange Kelvin. Unamkumbuka marehemu baba yangu alivyokufa kufa? Nilipojifanya na kuja juu kwenye kesi, unakumbuka kwamba nilipataga kama kichaa? Mkawa mnanitania shule kwamba alichizika, alichanganyikiwa. Basi mimi nikaitika, nikamwambia ndio nakumbuka. Mimi Kelvin nikaitika, nakumbuka. Basi binti huyo Aisha akaniambia jitahidi, jigange, Jigange, jigange vizuri sana. Kama unajiganga kwa dua za Mwenyezi Mungu, jigange. Kama unajiganga kwa kuchemshwa na mapipa ya kishirikina huku kijijini, jichemshe. Ndugu zako watakuua kama walivyomuua marehemu mama yako. Ndugu zako wamemuua mama yako. Sisemi kwamba mimi nina ushahidi, ila walimuua kwa sababu na uhakika nilipokuwa nakuja hapa walikuwa wakimnyanyasa na wakisema mtu mwenyewe hafi tu, hafagi tu, mwanae yuko mjini huko atumi pesa. Nikamuuliza Aisha, wewe umejuaje mambo ya kifamilia ya kwetu sisi? Akaniambia mimi huwa nakuja hapa, mama mdogo zako ni marafiki zangu sana, wewe uko mjini, mimi nafahamu haya mambo, watakuwa wamemuua. Nikamwambia wewe unaweza kusimama kama shahidi? Akaniambia we unikome kabisa, msinihusishe kwenye haya mambo yenu ya ushahidi, nimekwambia kwamba wamemuua, wewe unahisi nini? Nikasema pia mimi nahisi wamemuua mama yangu. Basi yule binti akaondoka pale. Neno aliloniambia lilinigusa kidogo, ila bado tena nilipuuza. Basi binti akawa ameondoka, nimebaki peke yangu pale. Ni yule rafiki yangu mwanasheria. Mwanasheria alikuwa anamsikiliza tu yule binti alivyokuwa anaongea, kwa sababu binti sidhani kama alikuwa anafahamu kwamba yule bwana ni mwanasheria. Akaondoka mwanasheria, kesi ikapelekwa mahakamani. Maana utaratibu wa kupeleka kesi mahakamani ya kwangu ulikuwa unavuvia vuvia, ni kwamba tu niliondolewa kituo cha polisi, alifungua kesi ndio, lakini kesi kupelekwa mahakamani katika mfumo wa kimahakama ilikuwa bado. Mshtakiwa wangu mkuu, mimi nikawa nimeorodhesha majina wote washtakiwa na mshtakiwa wangu mkuu. Mshtakiwa wangu mkuu yeye alikuwa ni yule bwana aliyenipigia simu mimi akiniambia sijui mama yako amefariki, lile jamaa lenye sauti nzito ambaye alikuwa ni hasimu wa mama, mjomba. Alikuwa ndo mshtakiwa wangu mkuu niliyekuwa ninamhisi. Kwa sababu yule mwanasheria ni kazi yake, nilimhadisia kila kitu, nilimsimulia mkasa na mama, kesi zilizofunguliana na nini na nini na nini. Kesi ikaanza kuunguruma. Yule jamaa akaniambia, bwana mdogo, nenda kajigange kama ambavyo yule rafiki yako amekwambia, halafu niachie mimi kesi na mwanajeshi tuimalize. Sisi hela yako tumekula, tutakufanyia kazi. Nikatoka hapo nikaenda kijiji kimoja cha tatu kutoka kile kijiji. Kuna rafiki wa babu yangu, yani rafiki wa babu, kizee kimoja kimezeeka kwelikweli, lakini bado kiko hai na kina nguvu zake. Yule mzee alikuwa ni mganga ambaye ni hatari. Nikaenda kule kwa sababu ni wa ukoo wetu, najua kazi asingeishindwa. Nikaenda kule nikamweleza matatizo yangu, nikamwambia hivi, mimi sitaki uniambie kwamba nani ameua ndugu yangu. Wanasemaga waganga ni waongo, wachonganishi. Mimi kwa sasa hivi nataka unitengenezee kinga. Nasikia wanasema kuna kinga kuchemshwa kwenye mapipa, sijui nini, nataka unitengenezee kinga. Yule babu akanitengenezea ile kinga. Kinga ilichukua muda mrefu, kama masaa 72, siku tatu nzima. Yaani nilikaa kwenye pipa, njaa inaniuma kuanzia asubuhi hadi jioni. Pipa linachemka lakini mimi siungui. Kuna dawa kwa amenipaka, akafanya fanya maduadua yake. Nikatoka nje na lile pipa. Muda ulipofika, yule mganga aliniambia hii ni tiba kali sana, kali sana, sija kumfanyia mtu yeyote. Lakini nilipotoka nje nilikuta yule mganga anavuja damu mdomoni na anakata roho. Ni mwisho wa sehemu yetu ya 5. Karibu katika sehemu ya 6 ijayo, ifuatilie, usikose. Kuwa nami. Mungu akubariki.